Jambo, kwa jina naitwa Januari na miaka 9, nimekuwa mtoto rafiki kwa miaka 6. Naishi Tanzania na wazazi wangu. Mimi nikiwaga shuleni najisomea ili nikiwa mkubwa niwe rubani wa ndege nisafiri dunia nzima. Watoto wenzangu wacha shule kwa umaskini katika jamii yangu. Wazazi wetu hupata pesa kidogo, wengine wakulima, mvua isiponyesha hawezi kuuza chochote. Kwa sababu hii watoto wa kiume hukimbilia migodini kufanya kazi ili kuwasaidia wazazi wao. Wengi hupatwa na madhara ya kiafya migodini. Migodi huharibu maji ambayo tunatumia kunywa na kupikia, hufanya watu kuumwa magonjwa kama kansa. Tunapoumwa tunalazimika kusafiri umbali mrefu ili kufikia kituo cha afya. Gharama za usafiri ni nyingi, familia haziwezi kumudu. Plani imetujengea kituo cha afya, sasa hatusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya ili tusipatwe na magonjwa kwa kupitia maji ya kunywa. Plani imetujengea mabomba, sasa familia tunapata maji ya kunywa safi na salama. Plani inafanya kazi na kamati za ulinzi katika jamii ili kuhakikisha tunapata haki zetu. Kamati hii hufundisha jamii na wazazi muhimu si tuwe shule tusifanye kazi migodini. Watoto wanaoacha shule kukimbilia ajira hatarishi ni wengi sana Tanzania. Kwa kufanya kazi na Plani tumeona mabadiliko chanya. Asante kwa kuangalia stori yangu.
Mambo, naitwa Manugwa.
Na mimi naitwa Samson. Tumetengeneza video hii kupitia simu kwa mafunzo ambayo tumepewa na Plan International ya Mobile Journalism. Bye bye, asanteni sana.
Bye.